Wa Mlowe Digital TV, nimekutana na mwinjilisti na mkufunzi wa masomo ya sheria, na hapa tutajifunza katika kipengele kimoja cha kuvunja ahadi ya kuoa, na imekuwa ni mazoea kwa baadhi ya vijana kuvunja maagano au ahadi kati ya hawa wachumba wawili. Atatueleza ni nini na ni madhara gani ambayo yanatokea kwa mmoja wa hawa wachumba atakayevunja hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe, mwinjilisti.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote, Bwana ni mwema.
Watazamaji wa Mlowe Digital TV walipenda wajifunze juu ya kuvunja ahadi ya kuoa au kuolewa na ni yapi madhara, kwa mfano mmoja wa wachumba akavunja hii ahadi.
Asante. Kwanza tufahamu kwamba kwenye suala la ndoa procedure za kwanza zile waga tunaita uchumba. Na kwenye uchumba hapa ndicho hichi kitu kinatokea hichi cha kuvunja ahadi ya kuoa, kwa maana kwamba mtu alikuwa na mchumba fulani amemwahidi mambo mengi kwamba atamuoa, lakini mwisho wa siku anaivunja.
Ndio.
Hii imezungumziwa kwenye sheria ya ndoa ya mwaka 1971, imefanyiwa marejeo mwaka 2023. Kwenye kifungu cha 69 cha sheria ya ndoa inazungumzia suala hiyo kwamba ikiwa watu walikuwa wachumba, lakini mmoja wao akavunja ahadi ile ya kuoa, kwa sababu tunajua wachumba wanaelekea kwenye ndoa. Huyu mwingine ambaye amepata madhara kutokana na kitendo cha yule kuvunja uchumba anaweza akashtaki. Sasa hii itategemeana na mahakama itakavyopima uzito wa jambo hili. Mahakama itapima kwanza muda ambao huyu mtu amepoteza. Amepoteza muda akiamini kwamba huyu mtu ndiye mtu wake ambaye atakuwa amemuoa na ameacha wengine wote. Kumbuka wengine wanakuwa wanakuja, ameacha wengine wote akamchagua huyu. Lakini mwisho wa siku amekaa kwenye mahusiano, huyu anaamua kuvunja bila sababu ya msingi. Anaweza akamshtaki kwa sababu hiyo. Lakini kwenye hii swala breach of promise to marry au kuvunja ahadi ya kuoa, pamoja na mahakama kupima hayo yote, kitu ambacho huyu mtu atapata, kwa maana kwamba faida atakayopata huyu ambaye amepata madhara ni kwamba atalipwa fidia. Kwenye kifungu cha 70 cha hiyo sheria ya ndoa inasema kwamba huyu mtu inatakiwa alipwe fidia, na inasema kwamba pia hicho hicho kifungu kwamba inatakiwa ndani ya mwaka mmoja toka amevunja yule mtu mwingine amevunja ahadi ya kuoa, ndani ya mwaka mmoja awe ameshtaki, amefungua mashtaka, kwa maana kwamba limitation ya muda ya kufungua shauri kama hilo ni mwaka mmoja. Ukipita hapo basi utakuwa umekosa haki yako. Lakini kifungu cha 71 cha sheria ya ndoa inatoa haki ya kurudisha zawadi, kwa maana kwamba yule aliyevunja uchumba yule atarudisha zawadi alizopewa. Kwa mfano mtu alikuwa na mdada, amemnunulia gari, amempa sijui nini. Sheria inahitaji arudishe kama hivyo vitu alipewa kwa sababu ya uchumba wao, itatakiwa arudishe vitu hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo sheria imezungumzia kuhusu hili swala la kuvunja ahadi ya kuoa.
Asante mtazamaji, kama miongoni mwako au ni wewe muhusika ulivunja au ulivunjiwa ahadi ya kuoa au kuolewa, kumbe sheria inazungumza kwamba unaweza kufungua shauri mahakamani na ukapewa haki yako ya kupoteza muda. Lakini kuna swala lingine na limekuwa ni mazoea kwa vijana. Kijana anaoa na anaishi na mtoto wa kike kwa muda zaidi ya miaka 3, miaka 4 na hajafunga ndoa, akidai kwamba hakuna ndoa halisi. Je, sheria inawatambua au hawatambuliki kisheria?
Asante. Kwanza hili swala linawakumba vijana wengi sasa wa chuoni. Mtu anafika chuoni anakutana na mdada, wanakubaliana wanavyokubaliana huko, wanaishi, hakuna ndoa inayoendelea pale, tunasema wana cohabit. Sasa hiyo habari inaitwa dhana ya ndoa au presumption of marriage. Imezungumziwa kwenye kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa. Inasema kwamba ikiwa watu wataishi kwa muda wa miaka 2 kama mume na mke, japokuwa hakuna ndoa Halali waliofunga, lakini sheria itawachukulia kama wanandoa. Kwa hiyo umefika sehemu, umekutana na mdada, mnaishi, ikipita tu miaka 2 sheria itawachukulia kama mke na mume. Lakini kuna condition ambazo sheria imeweka. Cha kwanza, hawa watu wawe lazima wawe usiwe mahusiano wa maharimu. Uhusiano wa maharimu ni kwamba wale ndugu wa damu, kwamba mtu na ndugu yake wa karibu wa damu, mahusiano hayo yasiingie kwenye kipengele hicho. Lakini cha pili, wawe na wametimiza umri unaoruhusiwa kisheria. Kwenye sheria mtu mzima ni mtu ambaye ameanzia miaka 18 na kuendelea. Kifungu cha pili cha sheria inaitwa The Age of Majority Act inazungumzia suala hilo kwamba 18 na kuendelea. Lakini kwenye suala la ndoa pia tukizungumzia suala la miaka umri, kesi ya Rebecca Gyumi nayo ilitia msisitizo kwamba inatakiwa anayeingia kwenye ndoa aanzie miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo kama walikuwa wanaishi hivyo lakini hawajatimiza miaka 18 na kuendelea, hatuwezi kusema kwamba hao watu walikuwa wanaishi chini ya dhana ya ndoa. Lakini cha tatu, inatakiwa wale watu wanaowazunguka wawe wanawapa heshima kama ya mume na mke, kwa maana kwamba jamii inayowazunguka inawafahamu kama hawa watu ni mume na mke. Lakini cha mwisho, kusiwe na ndoa inayoendelea. Kwa mfano mwanaume labda ana mke au mwanamke ana mume sehemu hiyo, itakuwa haijaingia vizuri. Kwa lazima vigezo hivyo vizingatiwe ili mtu aweze kuibua hiyo dhana ya habari ya dhana ya ndoa.
Okay, na kwenye hii presumption of marriage inachukua muda gani ili mtu aweze kufungua shauri mahakamani?
Hii presumption of marriage yenyewe ni miaka 2. Kwa hiyo kwa maana kwamba ikitokea miaka 2 ile ikiisha, ndo tunasema wako chini ya dhana ya ndoa. Kwa baada ya hapo, ikiwa mtu sasa ndo atakuwa na shauri labda wanataka kuvunja au namna gani, ataendelea sasa kufungua shauri.
Aha, na muda maybe mtu amevunja hiyo presumption of marriage, huyu mtu anataka ashtaki, kuna muda gani? Limitation, time limitation.
Hiyo haina limitation ya muda, yeye muda wowote tu pale ambapo watakuwa wamesumbuana, muda huo huo anaweza akashtaki.
Asante. Mtazamaji, bila shaka umeona, unaweza kuwa ni mojawapo au muhanga unaishi na mtoto wa kike ni kwa muda sasa na hakuna ndoa kisheria wala kidini. Na kutokana na hivyo, mheshimiwa mwanasheria hapa ameeleza madhara ya kuishi na mke kwa muda zaidi ya miaka 2, na maybe mtazamaji anatamani aende kujifunza zaidi haya masomo, atakupata wapi?
Masomo haya anaweza akayapata kwenye akaunti yangu ya TikTok inayoitwa Enoch Buda. Akiingia hapo atapata masomo mengine kama ya mirathi, masuala ya ndoa, ardhi na mengineyo yako kwenye akaunti hiyo. Lakini pia nikiongezea kwenye hicho hicho kipengele cha dhana ya ndoa ni kwamba ikiwa mtu atafungua shauri, ina maana hiyo nini itavunjwa. Walikuwa wanaishi chini ya dhana ya ndoa, kwa maana sasa hiyo ndoa inavunjika. Procedure za kawaida zinazotokea ikiwa watu wanaachana kama ambavyo imeelezewa na sheria ya ndoa sehemu ya kuachana kuanzia kifungu cha 107 zitafuatwa, kwa maana kwamba kama watagawana mali zile walizochuma pamoja, kila mtu kama alivyochangia. Wakati huo wanaishi, ulichangia nini, mahakama itapima na utapata kile ambacho ulikichangia, na baadaye maisha yataendelea. Na hiyo iliwekwa wazi kwenye kesi ya Bihawa Mohamed dhidi ya Mohamed Seif. Kwa usidanganyike kwamba ikiwa mnaachana mwanamke ni 50 kwa 50. Hapana. Sasa hivi ni kile ulichochangia ndio unachokipata.
Aha. Kumbe hawa watu ambao wameishi katika nyumba moja na hawajafunga ndoa, kumbe inawezekana wakagawana vitu. Imezoeleka baadhi mtu anamfukuza tu, nenda zake, hata kama amechangia mtu anamfukuza tu, na imezoeleka kwa baadhi ya watu wanafanya hivyo. Lakini mtazamaji na msikilizaji, kama ambavyo amekwisha kueleza kwamba ukitaka kujifunza zaidi, yupo TikTok kupitia Enoch Buda.
Unaweza ukapata masuala mbalimbali ya kisheria, lakini pia ukitaka ushauri unaweza ukaingia tu DM na ukawasiliana naye, na Mungu azidi kukubariki.